Maafisa sita wa kikosi maalum cha ulinzi wa rais wa Marekani, Secret Service, wameweza kusimamishwa kazi, na hii ni kutokana na kuweza kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kuhusiana na jaribio la kumuua ambalo pia aliyekuwa ni mgombea wa urais wakati huo DonaldTrump liliweza kutokea mwaka jana huko Butler, Pennsylvania, ambapo ikumbuke kwamba mwaka jana mwaka 2024 kuna tukio ambalo pia liliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kwamba aliweza kupigwa risasi, lakini pia risasi hiyo haikuweza kupoteza maisha yake na iliweza kumpiga upande wa sikio. Sasa hatua hizo za kinidhamu zimeweza kuainishwa siku 4 kabla ya kuweza kukumbuka tarehe 13 Julai mwaka 2024, siku ya tukio ambapo tukio hilo liliweza kutokea. Trump aliweza kujeruhiwa sikioni, ambaye sasa CoreyComperatore pia ambaye alikuwa ni zimamoto aliyekuwa akihudhuria mkutano wa kampeni za Trump siku hiyo aliuawa katika shambulio hilo ambalo aliweza kumkosa Rais DonaldTrump. Sasa wapiga risasi wa kujibu mashambulizi waliokuwa sehemu ya kikosi cha usalama cha Trump waliua mshambuliaji huyo ambaye FBI iliweza kumtambua kama ThomasMatthewCrooks, ambaye huyo mshikaji alikuwa na umri wa miaka 20. Sasa mara baada ya shambulio hilo, uchunguzi huru uliweza kufanyika na idara ya usalama wa ndani yani DHS uliweza kubaini kuwa kulikuwa na mfululizo wa mapungufu ya utekelezaji wa sheria yaliyoweza kusababishwa na mazingira yaliyowezesha muuaji huyo kumkabilia Trump. Ripoti hiyo iliweza kusema kwamba Secret Service haifanyi kazi katika viwango vya juu vinavyohitajika ili kuweza kutimiza jukumu lake nyeti. Sasa mkurugenzi wa Secret Service wakati huo ambaye alifahamika kwa jina la Kimberly Cheatle alijiuzuru siku 10 baada ya shambulio hilo. Mara baada ya kuweza kutokea tukio hilo, mshikaji akaamua ajiuzuru mapema kabisa kutokana na usumbufu ambao utakuja kutokea mbeleni. Adhabu dhidi ya maafisa hao sita zitaweza kutolewa katika miezi ya hivi karibuni na waliweza kupewa haki ya kukata rufaa. Kulingana na afisa mmoja aliyearifiwa kuhusu hatua hizo, adhabu hizo zilihusisha kusimamisha kazi kwa muda wa kati ya siku 10 hadi siku 42. So maafisa sita wameweza kuingia katika kesi hiyo na kuweza kusomewa vifungo vyao, lakini pia kulingana na the way ambavyo kesi hiyo iliweza kutokea, ufuatiliaji umeweza kukamilika. So siku za hivi karibuni itaweza kutambulika zaidi. Take love for this. Ciao.